Hiyo ndoa saa hii, ndoa za kipepo zilizofungwa katika ulimwengu wa roho, ripokosakatapakata lekasuveketa, tunazivunja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila ukivuka barabara unaona tu utagongwa, utakufa. Ni mwisho leo. Natangaza roho ya mauti inaisha. Kasakatapakata. Roho ya mauti saa zote unawaza kufa kufa tu. Sikia neno la Bwana kama Mungu aishivyo. Naomba nimwekee mkono. Ripakosapakata. Your freedom has come in the mighty name of Jesus. Nenda kafanikiwe. Korapasuveketa. Mesavikata. Umelia sana, leo ni mwisho. Ukikaa sirini unashindwa hata kuomba, ni machozi tu. Mto wako mara mwisho, mara nyingi unajaa machozi. Ukilala kitanda chako kinaloa na machozi. Bwana ananiambia ni mwisho, na ithibitike kwamba Mungu unayemtumikia ni Mungu wa kweli. Kalibe suvalata etekepadae inamaando kovarate lesuva ketemaanda baadela shatabala. Chaku tumaini sina ila damu yako Yesu, sina ya kutosha dhambi kuziosha kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba salama, ndiwe mwamba salama, ndiwe damu yako na sadaka. Mwambie nate yote Mwokozi damu yako na sadaka nate. Nyosha tu mikono, mwadhimishe Bwana. Yote Mwokozi utani, Mwokozi, damu yako na sadaka. Mwambie nate yote chini. Mwokozi utanitosha, Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Fumba tu macho yako sahihi, inamisha kichwa chako. Nimesema nguvu za Mungu zinapita kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, hazitaacha jiwe limefunikwa, kila jiwe litafunuliwa. Enda kafariti glory. Shaze. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine wako nje ya agano, hawawezi kunufaika, hawawezi kunufaika na agano wasipoingia na baraka za kiagano, wasipoingia kwenye agano. Wewe unajijua kabisa maisha yako hajakaaga vizuri na Yesu Kristo. Unaendelea kuomba, endelea kuomba. Tumesema hili ni eneo ambalo hatujaja kupromote majina yetu, tumekuja kumuinua Yesu. Na utakapomuinua sana atakuvuta wewe ukae, uketi naye. So kuna watu hapa ambao wamekuja wangetamani kuja kumsifu Mungu, lakini wako nje ya agano, maanake hawajampa Yesu maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi. Natamani nikupe nafasi hii. Uliokoka na bado unasuasua na wokovu wako, unaenda hatua moja mbele, hatua 10 nyuma. Ninatamani nikupe nafasi.
Kukimbia mbele. Tufanye kwanza sala ya toba ili tunapoingia kumsifu Mungu, umsifu Mungu kiagano, na zile baraka alizokuamuru juu yako zitake shape, zichukue matunda. Kimbia mbele, huko huko nyuma, huko kijana, naona vijana wengi ambao Bwana anawaita kwenye utumishi na wamekuwa wakisuasua kwenye wokovu. Kimbia tu mbele, sogea tu mbele saa hii. Kimbia mbele saa hii, kimbia mbele saa hii. Ukiwa umefunga macho, umeinamisha kichwa, huko nje, huko mbele hapo, kimbia mbele. Natamani nikupe nafasi. Asante. Kimbia mbele. Asante. Kimbia mbele. Asante. Asante. Sogea tu hapo mbele, my brother. This is a real deal. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Asante. Kimbia mbele. Asante. Asante. Kuna wengine wako upande huu hawataki kuja. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Wewe ni mama ambaye unajua kwamba familia yako na ndoa yako haiendi vizuri bila kumpa Yesu maisha yako siku ya leo. Kimbia mbele. Ninaona, naomba wahudumu wamsaidie huyu mama mwenye mtoto, mama mwenye watoto. Kimbia mbele. Asante, asante. Kimbia mbele. Mshangilie Mungu, unayemshangilia Mungu. Kimbia mbele mama. Sogea upande. Yesu anaokoa watu wengi siku ya leo. Kimbia mbele. Asante. Kimbia mbele, kimbia mbele. Damu yako na sadaka na nafsi. Kimbia mbele. Ninaona wengine wanakuja upande huu. Ili ndoa yako ikae poa, lazima utambue neema. Haleluya, haleluya. Sogea tu hapo. Sogea tu hapo, msiogope. Haleluya. Sogea tu hapo. Hapo hapo. Wengine tu hapo, simameni. Haleluya. Asante binti, asante. Damu yako na sadaka. Damu yako na sadaka. Kanisa lote. Nate. Msiwazuie watu wanaopita mbele, please. Wahudumu waacheni watu wanaopita mbele, kimbia mbele, msiogope. Bado kuna muda wa kutosha. Sasa hivi tunaingia kumsifu Mungu na kumwabudu. Yesu nasimama ndiwe. Kimbia mbele, kimbia mbele. Hii ndio siku Bwana ameifanya. Hii ndio maana ya kuwa na sauti ya ushindi. Hii ndio sauti ya ushindi. Ninaona mwingine upande huu ni kijana mdogo ambaye ukoo wenu walitaka wakurithishe uchawi na ukasema mimi msaada wangu utatoka kwa Bwana. Uko hapa na unasuasua kupita mbele, unapigwa na nguvu za kichawi na kiganga zinakufuatilia, na unapigwa kwenye elimu, unashindwa kuendelea na maisha. Roho Mtakatifu ananiambia pona pona yako ni madhabahuni. Kimbia mbele saa hii. Neema ya Mungu iko kukufungua na unaanza upya na Bwana Yesu. Neema ya Mungu ipo kukufungua na ananiambia anakuanzisha upya maisha yako na Bwana Yesu, unaanza upya. Sogea tu mbele. Uko hapa, sogea mbele, sogea mbele. Thank you, Jesus. Kimbia mbele, sogea mbele. Sogea mbele, usiogope. Ninakuona, sogea mbele, usiogope. Ninakuona, sogea mbele, usiogope. Sogea mbele, usiogope. Tulio nyuma naomba tunyoshe mikono. Najua wengi tulikuwa tunategemea, na kama umekaa ninaomba usimame. Ili eneo sijui kitu ambacho kinatokea hapa. Kama umebeba mtoto unashindwa kusimama, unaweza kukaa, sio lazima. Kama una nguvu za kusimama, simama. Ngoja nikwambie, popote ambapo Mungu amedai sauti ya ushindi, maana yake kuna vita. Popote pale ambapo yule binti pale, sogea mbele hapo. Popote ambapo Mungu amedai sauti ya ushindi, maana yake kuna vita. Hawezi kudai sauti ya ushindi kama kuna mambo yamekaa shwari. Hapana. Alidai watu wampigie kelele. Alimwambia Joshua, Kwenye Joshua 6 anasema mji wa Yeriko ni kweli umebanwa, lakini nimekupa mji wa Yeriko, lakini zungukeni mara ya sita, mara ya saba pigeni kelele, maana nimewapa mji. Walipaswa kupiga kelele kabla ya kupata mji. Katika ulimwengu wa roho, kelele ndio ilikuwa inawapa mji. So nikikwambia hii ni eneo, sio eneo kama unavyoliona, sio eneo la burudani, hili ni eneo la vita. Kelele yako mbele za Bwana ndio itakupa mji kwenye uchumi. Mji wa Tunduma utafunguka. Mji wa Tunduma utafunguka kulingana na sifa yako mbele za Bwana. Labda ngoja nikueleze mambo. Ngoja nikueleze. Mungu anapotamani kukupa mji, wakati mwingine hauwezi kuona majengo, anakupa watu. Ndio maana unashangaa kuna mtu mwingine ametoka nje ya Tunduma, akifika hapa anaanza kukutana na watu wanaompa opportunities za Tunduma, wakati wewe umezaliwa Tunduma hauzioni hizo fursa. Sasa Joshua aliambia, katikati yako wewe na kupewa mji pamelala kelele ya sifa. Katikati yako ya wewe na kupata huo mji pamelala kelele ya ushindi. Kiwango chako cha kuachilia hiyo kelele kitaamua unapokea watu sahihi ambao watakupa uchumi wa Tunduma kiasi gani. Kuna wengine wamezaliwa Tunduma mpaka sasa hawana tu ardhi. Shetani anapigana na uchumi wao. Anapokuambia saa hii piga kelele maana nimekupa mji, maana yake anatamani upigane katika ulimwengu wa roho, aachilie vile vitu ambavyo amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hupaswi kukaa kimya sehemu ambapo Mungu ameshapatifua kama hivi. Kuna utukufu wa Mungu tayari. Endelea kuongea kwamba Bwana, mimi sitoki kama nilivyoingia. Nyosha mkono wako uliyepita mbele. Ninaomba mumsaidie kama mhudumu mmoja anaweza kukaa juu ya mama huyu. Ninaona neema ya Mungu kwa ajili yake na mtoto aliye tumboni. Karavaleketepelia. Si unaweza kunyosha mkono tu kuwaelekezea watu huku mbele, kwa sababu neema ya Mungu iko katikati yetu na fadhili za Bwana zinakwenda kuwavusha watoto wa Mungu kutoka Misri kwenda ng'ambo Kanaani. Uliyepita mbele, sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimesikia siku ya leo kwamba wewe ndiye pekee ambaye unaweza kunitoa ufalme wa giza Misri kuingia ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lako.
Kuja kwako nisikia siku ya leo kwamba mfalme wa nuru, mfalme wa amani, kwa upendo wako natoa maisha yangu kwako Bwana Yesu.
Ninatoa maisha yangu kwako Bwana Yesu. Ninaomba